Naam, tukisalia katika suala lilo hilo la masuala ya afya ni kwamba kundi la wafanyakazi wa afya katika kaunti ndogo 15 za kaunti ya Kiambu wamegoma wakilalamikia kutolipwa mishahara na serikali ya kaunti ya Kiambu, mazingira duni ya kazi na kukosa bima ya afya. Madaktari na wahudumu hao walikusanyika katika hospitali ya Thika Level 5 kabla ya kuandamana barabarani hadi ofisi za kaunti ndogo ya Thika ili kuwasilisha ombi lao kwa bodi ya huduma za umma ya kaunti hiyo. Daktari Hilary Kibiriti, katibu mkuu wa chama cha uuguzi KNUN kwenye kaunti ya Kiambu, alikosoa serikali ya kaunti kwa kufukuza baadhi ya wenzao bila ilani, akitaka warudishwe kazini mara moja.
We do not affiliate ourselves with any political faction in Kiambu County. We are professionals, we are civil servants, and we serve our members diligently using the policies, the laws of the land. Secondly, because of our members who are not in the payroll, we are not going to get tired. From here, we hope that they do due diligence and reinstate them immediately.
Our workers are very hardworking, but they are facing difficult conditions whereby their loans are, they're facing fines and penalties from unpaid loans. Many have issues paying their rents.
We are here to demand that all those workers who have been removed from payrolls because they failed to respond to some purported show cause letters, which they were not even served they themselves, be reinstated immediately.
Kitambo tukiwa shuleni tuliambiwa tusome tukue madaktari. Saa hizi hata tunakosa maana ya kukua hivyo, kwa sababu hata daktari amekuwa ombaomba, kwa sababu hatulipwi kwa wakati ambao unafaa.